Because we believe in Jesus,
Kwa sababu tumemwamini Yesu,
Kubera twizera Yesu,
we have become one with God.
tumefanyika kitu moja na Mungu.
twabaye ikintu kimwe ku Mana.
Now God is dwelling in us through Jesus Christ.
Na Mungu anakaa ndani yetu kupitia Yesu.
Imana iri muri twebwe guca kuri Yesu Kristo.
There is great hope in Jesus.
Kuna matumaini makuu ndani ya Yesu.
Hariho ibyizigiro bikomeye muri Yesu.
Because inside of Jesus,
Ni kwa sababu ndani ya Yesu
Ni kubera ko muri Yesu
God has accomplished everything.
Mungu amekamilisha yote.
Imana yarashikanye byose.
And now our situation is covered by Jesus.
Na sasa hali zetu zimefunikwa na Yesu.
Ibihe byacu bifutswe na Yesu.
Now our lacking is covered by Jesus.
Udhaifu wetu umefunikwa na Yesu.
Ubunyantege nke bwacu bufutswe na Yesu.
Now our poverty is covered by Jesus.
Umaskini wetu umefunikwa na Yesu.
Ubukene bwacu bufutswe na Yesu.
Now our wickedness is covered by Jesus.
Uovu wetu umefunikwa na Yesu.
Ibibi byacu bifutswe na Yesu.
And now our miseries are covered by Jesus.
Na kusikika kwetu huruma kumefunikwa na Yesu.
No kugirirwa imbabazi kwacu gufutswe na Yesu.
Now our terrible situations as men are covered by Jesus.
Na hali zetu mbovu kama wanadamu zimefunikwa na Yesu.
Ibihe byacu bibi bifutswe na Yesu.
Regardless of our situation,
Haijalishi hali yetu,
Si ngombwa ibihe byacu,
regardless of our condition,
haijalishi hali zetu,
ntibisabwa ku bihe byacu,
regardless of our problems,
haijalishi shida zetu,
ntibisabwa ku ngorane zacu.
regardless of our difficulties,
haijalishi magumu yetu,
Nturabe ibihe byacu bibi,
regardless of any limitation of our life,
haijalishi kupungukiwa kote ama kufikia mwisho kote kwetu kwa maisha,
ntibisaba gucika intege kwacu cyangwa gushika ku iherezo kwacu ku buzima,
because we are together with Jesus,
kwa sababu tu pamoja na Yesu.
kubera ko turi kumwe na Yesu.
now Jesus has covered everything in our life.
Sasa Yesu amefunika yote maishani mwetu,
Yesu afutse byose mu buzima bwacu.
Because Jesus is able to become everything in our life.
kwa sababu Yesu ameweza kufanyika vyote maishani mwetu.
Kubera ko Yesu yashoboye kuba byose mu buzima bwacu.
I may not have gone to school,
Inawezekana si kwenda shule,
Birashoboka sinagiye ku ishure,
but the Bible says Jesus has been made wisdom upon me.
lakini Biblia inasema Yesu amefanyika hekima kwangu.
ariko Bibiliya iravuga ati Yesu yabaye igikomeye kuri twe.
I may be a terrible sinner,
Ninaweza kuwa mwenye dhambi muovu sana,
Ndashobora kuba umunyabyaha, umunyakibi cyane,
and now men can reject me because I'm a terrible sinner.
na wanadamu wanaweza kunikataa kwa sababu mimi ni mwenye dhambi muovu sana.
abana b'abantu barashobora kunyanga kubera je ndi umunyabyaha, ndi umunyabibi cyane.
Even my family can reject me because I'm a terrible sinner.
Hata familia yangu inaweza nikataa kwa sababu mimi ni mwenye dhambi muovu sana.
N'umuryango wanjye urashobora kunyanga kubera ndi umunyabyaha, umunyakibi cyane.
Now people can throw me away because I'm a terrible sinner.
Watu wanaweza nitupilia mbali kwa sababu mimi ni mwenye dhambi muovu sana.
Abantu barashobora kunta kure kubera je ndi umunyabyaha, ndi umunyabibi.
And now people may lose hope in me because I am a terrible sinner.
Watu wanaweza kosa kupata matumaini kwangu kwa sababu mimi ni mwenye dhambi muovu sana.
Abantu barashobora kubura ibyizigiro kubera je ndi umunyabyaha, ndi umunyabibi cyane.
At the moment I meet with Jesus,
Lakini pindi tunakutana na Yesu,
Ariko mu gihe mpuye na Yesu,
then Jesus can change the story of my life.
Yesu anaweza badilisha historia ya maisha yangu.
Yesu arashobora guhindura inkuru yanje y'ubuzima.
Now Jesus can change the story of my life.
Yesu anaweza badilisha historia ya maisha yangu.
Yesu arashobora guhindura inkuru yanje y'ubuzima.
You know, when you read the book of 1 Corinthians chapter 6,
Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango ni wa 6
Usomye igitabo cy'Abakorinto ba mbere igice cya 6,
then verse 9 coming downward,
kuanzia mstari wa 9 kuteremka chini,
guhera ku murongo w'icenda kumanuka,
Apostle Paul is telling the Corinthians,
hapo Mtume Paulo anawaambia Wakorintho,
intumwa Pawulo arabwira Abikorinto,
when you are in the world,
unajua mlipokuwa kule duniani,
urazi mu gihe mwari mw'isi,
some of you are thieves,
wengine wenu mlikuwa wezi,
benshi mwarabasuma,
some of you are drunkards,
wengine wenu walikuwa walevi,
benshi muri mwebwe bari mborerwa,
and now some of you are adulterers,
na wengine wenu mlikuwa waasherati,
benshi muri mwebwe bari abasambanyi,
and now some of you are terrible people in the world.
na wengine wenu mlikuwa watu waovu sana duniani,
benshi muri mwebwe bari abanyakibi mw'isi.
And now you are so terrible that no one could accept you.
na mlikuwa waovu sana, hakuna yule ambaye angewakubali ninyi.
Mwebwe mwari abanyabibi cyane, nta n'umwe yari kubemera.
Now you
Your terrible situation.
Na watu waliwakataa kwa sababu ya hali zenu mbovu.
Abantu barabanse kubera ibihe byanyu bibi. You met with Jesus.
Mkakutana na Yesu.
Muhura na Yesu. Hallelujah.
Haleluya.
You are such a terrible person.
Mlikuwa watu waovu sana.
Mwari abanyabibi cyane. You met with Jesus.
Mlikutana na Yesu.
Mwahuye na Yesu. And then the Bible says, but.
Na Biblia inasema lakini.
Bibiliya iravuga ati ariko.
Haleluya.
You are a terrible sinner.
Mlikuwa wenye dhambi waovu sana.
Mwari abanyabyaha, abanyabyaha.
Lakini Biblia inasemaje?
Ariko what is the Bible say? Bibiliya ivuga iki? Hallelujah.
Haleluya.
Let us read verse 11.
Tusome mstari wa 11.
Turasoma umurongo wa 11. 1 Corinthians chapter 6 verse 11.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 11.
Abakorinto ba mbere 6:11. And now this verse blesses my heart so much.
Na andiko hili linabariki moyo wangu sana.
Ibi vyanditswe birahezagira umutima wanje cyane. Although we were adulterers,